Okay, habari za sasa hivi na imani wote ni wazima. Basi tunaweza tukaendelea kidogo, na kitu ninachoenda kuelekeza ni kwamba kulingana na swali hilo ambalo limeulizwa hapo kwamba namna ya kupima voltage ama namna ya kufuatilia voltage ama namna ya kufuatilia umeme. Nadhani ndugu yangu atakuwa anamaanisha umeme wa DC unaofuatiliaje kwenye mashine kama hizi. So hii ni mashine ya TV. Kitu cha kwanza kabisa lazima uzijue njia kama uko ufahamu njia za kwenye za nani mashine zote za aina zote za iwe ya radio, ya kompyuta, ya TV zina njia. Na njia nadhani zinaonekana hizi njia zenyewe zinakuwa zina rangi zote hizi. Alafu zinakuwa zimeungana na miguu. Kwa mfano kuna hii miguu iko mingi hapa, hii kama huu hapa, huu hapa, hivi. Imekuwa imeungana hii. Alafu ndo kuna njia hizi. Hizi ndo njia, lakini humu mwenyewe hamna kitu wala hamna miguu wowote ule. Hiyo ndo, hizo sio njia. Kwa hiyo sehemu zenyewe kwanza miguu ndo njia. Kwa ukishazijua njia hizi, kwa ndo hivyo hivyo ndio jinsi utavyoenda kuna ni kufuatilia voltage. Okay, nitaelekeza namna gani unafuatilia hizo voltage zako. Kwamba nianze na hii hapa. Hii mashine yangu mwenyewe, nichomea kwenye umeme hapa. Yes, chomeka. Then naenda kuangalia kitu kimoja. Naenda kuangalia hii hapa capacitor. Capacitor hii hapa ina voltage ngapi? Ambapo hii capacitor miguu yake ndo hii na huu na huu hapa. Okay, nachotaka kufanya hapa, naenda kuwasha. Hapo nishawasha, alafu mita yangu ndo hii hapa. Ya mita, kisha mita yako umeset sehemu ya kupimia DC ambapo imeandikwa 1000. Kisha umeset sehemu kama hiyo hapo. Alafu ndo naenda kugusisha sasa kwenye ile capacitor ambayo nilisema nimeenda kugusisha, utaonyesha tupimia volt ngapi. Haya, nitumia volt 240 na mia mbili arobaini na ngapi hiyo? 247, kitu kama hicho hapo. So hii ni volti ambayo inapima 247 kwa sababu hii ni volti ambayo inapokea, inamaanisha hii ni capacitor ambayo inapokea umeme. Umeme ukishaingia, ukishapita kwenye rectifier hapa, unaenda kupokea kwenye capacitor hii kubwa. Kwenye capacitor hii kubwa. So ndio maana hapo imetupimia volti 200 na 200 yote hiyo hapo. 240 na. So namna kufuatilia ni kwamba umeshapima capacitor yako hiyo na volti 200 na arobaini na ngapi hiyo? 249 hiyo. So unataka uendelee mbele kwamba je, huko mbele kuelekea mbele zitakuwa na kwamba ukiwa unaendelea mbele huko, je, volti zitakuwa zinabadilika ama volti jinsi zinazokuwa zinapita kwenye kila kifaa, hizi volti zinakuwaje? So unakuwa unafuatilia njia kama nilivyo nimesema. Ya, kwa mfano hapa niangalia hapa, hii hapa capacitor hii hapa, mguu mmoja upo huku, mguu mmoja upo huku. So mguu huu huku ukatoka hapa njia ikaja hapa mguu, njia hizo zinavyoenda. Aishe. Okay. Naendelea. Zikaja hapa. Kwa unaendelea kugusisha mbele yake hapa. Unagundua bado volti 240 na ngapi? 246. So baada ya hapa pia mengine iliendelea huku, kumbe ikaendelea mbele. So baada ya hapa ikaja hapa. Baada ya hapa, hapa pana resistor. Resistor na kazi yake ni kuvusha umeme. Kwa hiyo ikaja ikatoka hapa ikaja ikaleta hapa. Bado volti ngapi hizo zipo? 200 na. Bado volti hizo ngapi zipo? Kwa hiyo unaendelea kufuatilia hizo hizo njia. Kwamba ikaja hapa ikaendelea ikaendelea mpaka huko mbele kabisa huko. So unaweza kaendelea, kwa mfano tena unaweza kuhamisha mguu wa huku. Hii hapa nimefika hapa. So unaweza kuhamisha mguu. Nikaja hapa. Volt 200 na alafu hii zikavukia hapa. Hii imevuka, hizi kuna ni waya mbili. Inaweza kama kuna resistor ama diode ama ni waya tu mbili. Kwa hiyo hizo waya zikaja zikavushia hapa. Unaona? Baada ya hapa Hii njia ikaendelea. Hii njia ikapita ikaenda huku chini, ikapita pembeni ikaja hapa. Baada ya hapa ikaendelea ikaja mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo tena baada kutoka hapa mimi namisha sasa huku. Hapa pana resistor. Hizi resistor zikavusha umeme huku. Umeona? Baada ya hapo hii moja kavusha hapa, nyingine kavushia hapa. Nyingine zikavushia hapa tena, baada tena na hii tena kavushia huku mbele. Umeona? So unakuwa unaendelea kufuatilia hivyo hivyo kulingana na njia. Hivyo utaenda wewe tena yani mpaka uje kumaliza mashine yote. Unakuwa unafuatilia tu njia hizi hizi kwamba ikatoka hapa ikaenda hapa, kuna ikatoka hapa ikakutana na resistor, resistor ikavushia mbele. Kwa mfano tuje tuangalie. Okay, tuangalie huko chini upande wa kihivi juu sasa. Okay, kama tulianza kupima hapa kwenye hii hapa kwa chini kule. So baada ya hapa kuna resistor hapa, kuna resistor, kuna diode. Yaani wewe ukaja ukafika hapa ukatoka, ukaja ukaingia kwenye hizi diode hizi hapa. Ya resistor hizi hapa. Hizi resistor hizi uliingilia hapa ukaja ukatokea mbele huku mbele. Umeona? Tena hivyo tena kaenda labda ukaja hii hapa ikaja nje yake kaenda mpaka hapa. Ikakutana na resistor. Resistor ikavusha moto ukaja huku. Umeona? Tena hii hapa tena hivyo hivyo ikija tena ikaja hapa mbele, ikaja kavushia moto huku. Kwa hiyo ikaja hivyo hivyo resistor ikavusha, mpaka ikafika hapa ikavusha tena mbele moto mbele huku. Kwa hiyo ndio hivyo unaweza kwa nini unafuatilia. Yaani mpaka uje kufika sehemu zote huko ambazo unataka uelekee. Na mtu unapoona unavuka, unapita kwa njia kwamba ikikutana na resistor tunafahamu inaweza ikapunguza moto. Kwa labda kupo labda itoka volti 240 itapungua labda kutoka volti 200 kutana na resistor ikapungua labda kutoka 240 mpaka 200 ama mpaka 180 na umeona? Hivyo hivyo inakutana na kifaa kingine kama imekutana labda na diode, labda diode itapunguza moto kutoka labda 180 mpaka labda 90. Hivyo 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 kwenda kwa vifaa vingine. Lakini njia nyingine rahisi ni kwenda kupima kwenye capacitor tu moja kwa moja. Labda kuna capacitor hii hapa. Ukishatoka hapa unakuja kwenye capacitor hii, kuna capacitor hii, kuna capacitor hii, kuna capacitor hii. Hizi zote hizi capacitor hizi zinakuwa zinapokea moto. So baada ya kufuatilia moja kwa moja hapa unaweza karuka tu kutoka hapa hapo sipime kote hapo sipime, ukaja ukapima kwenye capacitor hii huku moja kwa moja. Kwa hiyo ukishapima kwenye capacitor kuna maana ina maana vya nyuma huku vitakuwa ni vizima. Kama hii capacitor itapokea moto unaotakiwa, basi huku nyuma ni kuzima. Umeona? Hivyo vitano unaweza ukatoka hapo kapima capacitor hiyo. So kama itapima voltage inayotakiwa, basi na maana kuna baadhi ya vitu huku nyuma ni nini viko sahihi, viko sawa. So kwa mfano hii kwangu hii hapa sijafahamu kama itanipimia volti sahihi kwa sababu sijajua kama ni nzima ama mbovu. Nataka tu nielekezee tu hapa. Labda nijaribu kupima volti kwenye hizi kapasita zingine. Labda kuna kapasita sasa hapa sionyeshi kwa upande wa kule, ila hapa ila mimi kwa sababu ni mzoefu naona hapa. Umeona hapa pana kapasita. So nenda nitapima kapasita inatoa volti ngapi? Yeah, umeona inatoa volti 3. Lakini kapasita haitakiwi itoe volti 3. Inatakiwa itoe volti 100, 100 na hii hapa. So ina maana kama hii hapa inapokea volti 100, ina maana shida iko wapi? Iko nyuma. Umeona? Kama ingepokea volti hii hapa, kama ingepokea volti 100, ina maana mpaka hapa tulipofikia iko nini? Iko sahihi. Iko sahihi. Yaani uko nyuma kuzima. Kwa unaendelea kupima tena nini? Nenda sehemu nyingine mbele zaidi. Kujua je, kama kwa mfano bado nikipima hapa inanipa volti ngapi? Labda nikapima hapa na hapa. Inanipa volti 3. Na hapa inatakiwa iingize volti 100 mpaka 90 mpaka 100, 104 mpaka 105. Ina maana kuna shida nyuma. Kwa kama hapa imempimia volti hizo hapo, hizi hapa, alafu nafahamu kabisa kama volti zinazotakiwa hapa ni volti 100. Ina maana imepima sio sahihi, ina maana kuna shida nyuma. Kwa narudi nyuma. Narudi nyuma sehemu ambayo labda nataka nipime tena. Labda nitakuja hapa. Hapa naona tena bado volti hazitakiwi, zinatakiwa 100. Alafu imenipimia 100 na ngapi hizo? Narudi tena nyuma. Labda narudi tena nyuma, naweza kamia natafuta kapasita nyingine ya nyuma. Hii hapa kapasita nyingine. Umeona hii ndio inipimia kabisa, na nipimia 4. Na maana tena kuna shida nyuma tena. Hii inataka niingize volti 12. Narudi nyuma tena, maana kuna shida.
Narudi nyuma mpaka penye moto utakuwa nini umefanyaje, moto utakuwa umeishia, ama moto ambapo sehemu ambayo umepima sehemu sahihi. Kama moto hapa utakiwa upimie ba 200, ukanipimia sahihi 200. Kwa hiyo nitacheza maeneo hayo hapo, kama hapa je pana shida gani. Lakini njia nyingine ya tatu, namna kupima voltage, unaweza ukatafuta ground ya kawaida ama as ya ambayo ipo karibu na sehemu ambayo nataka upimie. Kwa mfano hii hapa nipime capacitor tena kwa mara nyingine, alafu ground ya kitu kimoja nielekeza hapa ground. Kwa mfano haya mabati haya ni ground, haya mabati. Kwa hiyo ground yetu ni hii hapa. Kwa natafuta capacitor hii hapa, ground iliyo karibu ni hii hapa, ili bati. So unachotaka kukifanya, naweza nikachukua ile waya mmoja nikaubana tu hapa, nikaubana hapa namna hiyo, ukabaki umejishikilia, ama nikaingiza hata kwenye kashimo kama haka hapa, labda ukabaki umeshikilia, alafu ukawa umeshikilia kivo, alafu labda umeshikilia kivo, alafu waya mwingine huu ndo nakupa unaangalizia voltage jinsi zilivyokuwa zinatembea. Nenda kuwasha hapa wa. Okay, nimewasha hapo. Naweza kupima voltage hapa, hii ikuja hapa. Haya, voltage 200, 240 ngapi? Kwa hiyo kutoka hapa inakuja hapa. Kwa mfano nikipima hapa, ina maana kama sipo nipimia, ina maana upande huku ni nini? Ni ground, ina maana. Kwa hiyo ni maana upande huku ni ground, ina maana haijapima kitu. Kwa upande wa volt ni huu hapa. Inampimia volt hapa. Kwa hiyo hapa ndama nakuja hapa, ikaja kanivushia hapa, ikaja hapa, ikaja hapa, hivyo hivyo. Ikaja mpaka hapa, ikanivushia hapa, ikaja hapa, ikanivushia huku mbele huku. Ikanivushia huku mbele. Kwa hiyo unakuwa unapima kwa mfano mbele nani? Hajanipimia asio hapa. Kuna sehemu hapa nionyeshe voltage sini hapa. So hiyo ni njia rahisi, lakini hapa naona hapa inaonyesha inavyotakiwa, lakini ndio njia ya kufanya hiyo hapo. Kwa nini nimesema ground ya karibu? Kwa sababu ukitumia ground ya mbali itakupimia voltage ambazo sio. Kwa mfano nimesema na ile hapa, hili dude nalo ni ground. Lakini ground ya mbali, yani iko mbali na sehemu ambayo nataka nipime. Kwa mfano nikichukua hii labda nikaibana kwenye ground ya mbali hii hapa, maana nipenda kuwekea kwenye ground, nimeenda kuweka kwenye ground hii hapa. So afu hii nikasema ndio niyo napimia voltage. Itanipimia voltage ambazo sio, kwa sababu kule hii ground imeenda kuungana na vitu vingine vya kitofauti. Naenda kupima voltage za hapa. Tunaona vile itanipimia. Umeona? Inanipimia voltage 100 na ambapo kitu ambacho sio sahihi. Kapata napokea voltage 200, 200 ngapi? 200 na hapa inanipimia voltage 100. Ina maana hapa inamaanisha hiyo ground inachukua kwenye ground ya mbali kiasi kama moto umeweza kupungua mpaka kufikia kiwango hichi. Kwa hiyo ina maana kama nitachukulia ground labda hii hapa, nikiwa kwenye ground hii hapa, kwa hiyo napima vitu hivi hapa vya karibu hapa tu hapa hivi. Hapa hivi vitu vya karibu vitakuwa vinaniongezea je volt ngapi? Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaanza kugusisha hapa, nikagusisha hapa. Na capacitor nani meta yetu hapa, nikaja nikagusisha hapa, hamna kitu, nikagusisha hapa. Hamna kitu, nikagusisha hapa tatu. Ikatota ikaleta hapa, tatu nako ikaleta sehemu gani, ikaleta huku. 4 ikatoa ikaleta hapa, 4 ikaja ikaleta mpaka huku, 4. Sijui kama umenielewa hapo. Mbona nifuatilia hapo? 4 ikaleta, haya, ilivyoleta hapa hii ikavusha hapa. Umeona? Ikavusha ikavushia hapa. Ilivyovushia hapa hamna kitu. Lakini nikipima hapa 4. Nikivusha huku hamna kitu. Kwa maana hapa hii ni resistor, kwamba hii ni resistor. Resistor kazi yake ni inapunguza moto. Kwa kutoka hapa mpaka hapa imeweza kupunguza kwamba volti 4 ni ndogo sana mpaka zije kuvuka hapa kwenye resistor kuja kuzisome mpaka upande wa huko. Na maana resistor hiyo ni kubwa sana, imepunguza moto sana. Ila kama hapa zingupo volti nyingi, labda volti 100 huku ingeweza kunipimia labda kutoka 100 hapa ikafanya nipimia volti 100, labda nikamia huku ingeweza kunipimia labda volti 60 mfano au 40. Yeah. Vitu kama hivyo. So na imani hapa kama umeshanielewa namna ya kufuatilia voltage ya mkajira. Kama kawaida jina langu ni Kenny Ally, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kuacha comment yako kama kuna swali lolote lile ambalo utakuwa linakutatiza.